Hili linaloandikwa katika Mathayo 20 mstari 20 kwa yule mama wa Zebedayo aliyemwendea Yesu kwa wakati wa faraga, akasema, wanangu, twendeni nikawaombee kwa Bwana. Alifanya vizuri kuwaombea watoto wake. Wewe huwaombei wanao, yeye aliwaombea akiwa nao moyoni na mwilini. Wakaenda kwa Yesu akamwambia, nifanye neno hili Yesu, kama umekuja na kunipenda mimi. Yesu akasema, sema, sema mwanamke, sema mama, ninaomba watoto wangu uwaweke mkono wangu wako wa kulia na mkono wako wa kushoto utakapokuja katika ufalme wako. Wakaishi kule paradiso. Yesu akawatazama akasema, si juu yangu kuwapeni ule ufalme, watapewa wanaostahili na Baba yangu. Maana yake Baba atampa mamlaka mwana, atakuwa Baba ameshatoa kibali. Akasema, lakini kikombe ninachokinywea mimi, nyie mtakinywea? Wakasema, tuko tayari kukinywea. Wanafunzi wawili, Yohana na Yakobo. Ndipo Yesu akasema, najua mtakinywea, lakini ufalme wangu Baba anangoja kuwapa zawadi waliovumilia duniani, waliokubali kuchekwa, waliodharauliwa, wakichekwa vilokole lokole, wanaolialia. Ufahamu kwamba ni watu wa thamani kuliko lulu. Maana utakapolialia wewe umelala hujiwezi, utasema nimgeukie Mungu. Hamjamsikia mjumbe wa Mungu hapa anasema Danieli? Utamtafuta wapi wanaombea? Maana kwa waganga haiwezekani, kwa sehemu zozote hakuna. Utakumbuka siku moja utaambiwa neno hili, njoni kwangu mliolemewa na kuteswa, nitawapumzisha. Utawaendea wale ambao hutaki hata kuwasikia, wanaoitwa wameokoka, walokole, ingawa sio walokole. Mimi sio mlokole, mimi nimeokoka, sio mlokole. Wewe unayekataa ulokole ndio mlokole, lakini mimi nimeokoka, nimeokoka na jehanamu, sihukumiwi. Jehanamu iko mbali, situpi jehanamu, hakika ipo. Ndiyo maana ya kuokoka, sio kuacha dhambi tu. Yesu akawaambia, kikombe nacho kinywa mtakinywea? Ndio, tutakinywea. Sijui najibu gani kabla sijaendelea, maana hao tutakinywea walisema wazi wazi, tutakinywea. Pana mtu hapa anaweza kushindwa kukinywea? Unamtaka Yesu aje maishani mwako, lakini umeshindwa kukinywea kikombe, utafikaje kwake? Bwana anasema hivi, mume asimpige mke, asimkaripie mke, asimdhalilishe mke wake. Sasa wewe unamdhalilisha mkeo, unamkoa ngosi mkeo, unamdhalilisha hata kwa watoto, unamtia aibu mbele ya watu kwa kumpiga na kumfukuza. Kikombe kimekutoka. Usitumaini ya ufalme wa Mungu. Watauchukua wengine wasiofanya hivi kwa wake zao. Nani aliyekuruhusu kumfokea mume wako, mwisho ukamwita jina lake kama unavyomwita? Kafika huyu, basi amani hamna nyumbani. Sema wazi leo, unataka kuja juu ya mume na Mungu alikukandamiza uwe chini ya mume. Yeye ni kichwa, huwezi kucheza na kichwa kama mimi nisivyocheza na Kristo.
Sasa utasemaje utakwenda mbinguni? Kikombe kimekukosa tayari, umekiepuka. Lakini wanatembea kwa kujipenda, wanatembea kwa kujitazama, wanatembea kwa kujitengeneza ili atazamwe vizuri, hata mara nyingine kunyanyua shavu juu namna hivi, kujaribu kama mtu anayetaka kucheka kidogo, ili wadhani kwamba huyo binti au mvulana anatembeaga anacheka cheka ni mzuri, anatembea macho huyafanyi hivyo. Kwa nini uyalaze macho? Kikombe umekikosa. Aliye wa juu halazi macho. Mbinguni wako wenye macho makali. Haleluya! Hajali atazamwe vibaya au vizuri, lakini macho yake hayana dhambi, makali. Usitumainie kikombe kimekuepuka, watakipata wachache wanaojikinai nafsi zao, wanaotembea hawatawaliwi na mwili, lakini mwili unakuneganega, mwili unakupapasa, mwili unakupa shida, na dhambi hiyo ni kubwa, wewe huijui, lakini nikukumbushe kidogo. Unapenda nikwambie? Unapenda niseme? Sikiliza habari njema iletayo amani katika nyumba za watu, maofisini na sehemu zote. Hujui kwamba wanakujua. Ukitaka kuomba inasimama mbele yako, lakini unajitakasa kwamba niliungama kwa mchungaji. Unashindwa kuelewa sikuungama kwa Yesu. Uliungama kwa mchungaji wako, ukijua mchungaji naye ni binadamu tu mwenye jaribu mfano wako, basi umekwisha mtegemea yeye, na hujui kwamba alaniwa mwegemeaye nani. Kwa nini unaegemea mwanadamu? Hakikisha Mungu amekusamehe. Sio mchungaji atamke kwamba umekubaliwa, dhambi yako imefutwa, na wewe kweli unaondoka, nimesamehewa. Umeasikia yale ya Amerika, maaskofu, wachungaji, wake za watu ndio wamekuwa wake zao kwenye cathedral zao. Kesi imefika mpaka Vatican. Mzee Pope ana huzuni, analia. Majitu wanakwenda pale ya kazi yao ni wake za watu wengine na wasichana wa watu wao wale wale wanaowahubiri. Dhambi yako ni uzinzi, ndiyo inayokupa tabu. Ukatae usikatae, ndivyo ulivyo. Una sura hiyo hiyo. Sura yako sio takatifu, sura yako imejaa tamaa. Tamaa ulio nayo wengine hawana. Peke yako unasumbuka usiku na mchana. Usidhani wote wanajaribiwa kama wewe. Ni peke yako dhambi hiyo imekunasa, imekutafuna kama chakula unavyokitafuna, imekwisha kukumaliza. Utakatifu hamna, ila imekubakizia Ukristo na kushiriki sakramenti. Basi tamaa imo ndani, imejificha nayo inakunywa sakramenti, na shetani yumo naye anakunywa unayoyanywa. Hiyo ndio dhambi yako. Unadhani wote wanajaribiwa kama wewe? Peke yako ndio hilo lidhambi unalo limekung'ata. Hata uende nyumbani bila kutubu, unalo tu. Kikombe umekikosa. Usidhani wote wako mfano wako wanavyoabudu. Nasema una bahati mbaya. Una bahati mbaya. Nakupa pole. Kwa Mungu huendi. Endelea kwenda kanisani kwako.
Watu wote wanakwenda kanisani, lakini wapo hapo hapo, hukumu iko pale pale inakusubiri. Siku ile utajua niliabudu duniani bure, nilijaza kanisa, namba yangu wakahesabiwa 50 kanisani, mimi ndio wa 50. Umejaza namba bure, na ndani yake hakuna mteule hata mmoja, ama mmoja ama wawili. Wengine wote ni Wakristo waliobatizwa kwa maji tunayokunywa yanatupa afya. Ukashindwa kujua ubatizo ni damu na mwili wa Yesu Kristo ukubatize uwe hai mtakatifu, maana yeye alisema ajaye kwangu aje anywe maji bure, sio ya kisimani, sio haya tunayokunywa ya ubatizo, no. Maji, neno lake la uzima ni maji ya uzima. Ukilipenda, ukilila, ukilinywa litakutia afya. Haleluya! Inua mikono miwili juu, mpigie Bwana makofi, makofi. Hey! Sikiliza, unapenda niendelee? Ndipo Yesu akasema katika neno lake akimtumia Yohana, yuaja na mawingu na kila jicho litamwona na kila ulimi utatamka wazi ni mwana wa Mungu. Kila goti litapigwa chini, na lazima utapiga tu, hata ukiombea kitandani au tuombe unainama tu, lakini siku ile utapigishwa magoti chini na kila jicho litamwona, na wengine wataomboleza na wengine watapata furaha ya milele. Siku hiyo inakaribia kutokea kwa ajili ya ishara ya Mashariki ya Kati. Ya Mashariki ya Kati ndiyo ya mwisho. Tunaofahamu kulisoma hili neno, tunangoja siku itokee. Na wao wamesema vita vya Mashariki ya Kati ni vya kumleta Yesu. Mmoja kule sehemu ya Marekani alisema neno hili moja katika kanisa kubwa la watu 40,000. Alisema, anaitwa Benny Hinn, alisema vita vya Mashariki ya Kati si ya wanadamu, ila ni ya kuyachochea mataifa yote ya dunia yagawanyike yawe aina mbili, yanayounga mkono Palestina, yanaunga mkono Wayahudi. Halafu ni vita vya kutayarisha vita kuu ya tatu ambayo inaitwa Harmagedon. Sio vita vya hivi vya kupigana pigana vinaisha, maana haitakwisha. Kumbuka, haitakwisha. Hata kama wakikatiwa eneo lao wa Palestina, watazidi kupigana vibaya, maana inataka kukatwa ile boda ya kutenganisha Wayahudi na Wapalestina, itatakiwa ingie tena kwa nchi ya Wapalestina. Haitaachiliwa hata nusu inchi ya ardhi, na makazi yanazidi kujengwa kule Golani, sehemu ya Syria, kwenye milima ya historia ya Biblia, na huku wakisema ya kwamba amani ipatikane. Mataifa yanajitenga sehemu mbili, katika Mungu, katika dunia. Sasa vita vinatayarishwa. Acha vya India, acha vya India na Pakistan, acha vya Osama bin Laden na Amerika, acha hivyo, ni vya bla bla tu. Vita kuu inayokuja, wewe utakwenda vitani, maana mbinguni hutaingia. Wewe utakwenda vitani, maana mbinguni hutaenda. Vita ile itakuja wakati wateule wamenyakuliwa ghafla ghafla tu, na siku hiyo itakuwa hivyo. Napenda nikukumbushe, wangapi waliolisikia ile tetemeko lililopita Mwanza hapa? Naam, nisikilize sasa. Niliposikia siku moja ile ya usiku, ilikuwa saa 7:15, nilisikia tu likaunguruma kama lori.
Tamka neno moja, niko tayari kuondoka nawe. Nikamuita mama, mama uko macho? Niko macho. Nikasema naam, maana nilisema huenda ndio wakati wetu wa kupumzika dunia, tusijaribiwe tena hovyo hovyo. Nilishukuru. Baadaye ikaendelea, nikakumbuka kwamba wakati tiki, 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 imeanza tulisha.